Kijana wangu, hebu simama kidogo. Najua nimepata taarifa zako mtaani kwetu. Kuna desturi mbaya ambayo unaifanya. Naomba yule binti uachane naye. Fanya smile.
Yule binti gani mzee?
Binti wa pale mtaani.
Unazungumzia binti gani?
Kuna binti pale mtaani, kila mtu nimepata habari zako kwamba wewe unamsumbua sumbua mara vichipsi mara nini, achana naye na kuomba. Sawa. Yule yuko kwenye himaya yangu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali tafadhali kijana, mimi nakupenda wewe, bado shababi kijana, unaonekana chapa kazi hapa mtaani kwetu, kwa hiyo tunakutegemea sana. Usitafute madhara mengine kijana. Langu lilikuwa hilo kijana.
Sasa umri huo kweli mzee? Huo kung'ang'ania vitu kama vile mambo mazuri kama hayo je kunikataza kama mimi? Wewe ushapitwa na wakati mzee. Kwa mipango yenyewe sasa hivi huna. Hayo mambo tuachie sisi bwana. Hapo wenyewe umri huo ushafika, hata mtoto mmoja huna. Hata mtoto mmoja huna, hata wadawa huna. Huna mipango hapo unapoonekana. Huna mipango kabisa. Huwezi kutubania vijana sisi. Wacha tule ujana wetu bwana. Wacha tufurahi na watu wazuri kama wale. Wewe zama zako zishapita. Una jambo. Sidhani kama mzima. Sidhani kama upo vizuri. Wewe ushaishiwa mzee, una jambo. Lako chepe tu.
Nasemaje? Mimi pale sasa ndo napata mtoto. Kwa hiyo wewe kijana, hayo maneno umeyatoa wapi? Mimi sipati mtoto pale, mimi ndo nitapata mtoto. Sasa nakwambiaje? Mimi nakuaga kijana, angalia usije ukaja ukojoa dagaa baadaye. Ushawahi kumuona mtu anakojoa dagaa? Basi wewe ndo utakuwa mfano hapa mtaani, sawa?
Hapo wenyewe jogoo hapa ndi mtungi.
Nakwambiaje?
Unapenda kujua dagaa?
Nakwambiaje kijana, umepata bahati, umekutana na mtu mwenye busara. Sawa, umepata bahati, umekutana na mtu mwenye busara. Mimi kijana nakupenda, kijana unaonekana mkakamavu, Na kuomba tafadhali tafadhali achana na yule binti. Ile mipango yetu sisi wazee tunastarehe pale.
Ungekuwa na
Kwa hiyo nakuomba kijana usinipe ghasia tafadhali.
haiwezekani. Ungekuwa na busara, usingekuwa unafuata vitoto vidogo vidogo kama vile. Hiyo ni kama yetu sisi. Tuachie sisi mzee. Tuachie sisi.
Nasemaje kijana, busara hapa ipo, ndio maana nimemfuata kijana binti yule.
Busara huna. Hata mtoto mmoja hapo ulipo huna. Hata mtoto wa dawa huna. Hata wa kusingiziwa huna. Unasema eti mimi nitapata pale mtoto mmoja, sio nizalishe pale, wapi na wapi. Tuachie sisi vijana tunaweza kufanya mambo kama yale, sio wewe umri wako ushaisha eh.
Sasa kijana, kama unajipenda nakupa onyo kwa mara ya mwisho, tafadhali tafadhali tafadhali,
Ndio. Hivyo vitisho tu mzee. Hivyo vitisho.
nakuomba kuwa na taadabu.
Ndio.
Vitu vya watu wazima viheshimu na viogope.
Zile lika zetu sisi mzee. Sasa kwako wewe, yaani mpaka nakuita mzee, zile lika zetu sisi.
We hizo kauli zako hizo zitakuponza. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya hapa mtaani, familia yako itajuta na itakulilia. Na kuonya usirudie tena. Kwa heri, mimi naondoka.
Wazee wengine rafiki yangu, yaani umri huo bado una maendi vijana tu kweli. Wakati hapo wenyewe nao una matatizo ujue. Una matatizo makubwa kweli kweli.
Mimi ndo mdumbakiza.
Haya bana, hayo maneno tu, mimi naondoka.
Mimi ndo mdumbakiza.
Wewe mdumbakiza. Hao hao. Wewe mzee una matatizo.
Habari zenu vijana?
Salama.
Salama.
Shikamoo Jerome.
Shikamoo Jerome.
Marahaba. Sasa kuna kitu nataka niwaambie nyinyi. Pale shambani kwangu nimeibiwa mkungu wa ndizi. Nimekuja niwaulize nyinyi kama kuna aliyechukua zile ndizi pale, naomba arudishe. Sijui mnanielewa?
Hakuna aliyechukua.
Hakuna aliyechukua.
Ndio.
Kama wazazi wenu wameshindwa kuwalipia gharama za kukaa huku, mmepanga msome, msichukue vitu vya watu. Mmesema hakuna aliyechukua.
Ndio.
Sawa, ila kama yupo harudishe.
Jamani, mimi nilikuwa nawaambia kitu kimoja. Jerome hapa amekuja amelalamika na malalamiko yake tumeyasikia. Ndizi zake nalalamika zimefanyaje?
Zimeibiwa. Sasa sisi hapa tujiulize kama kuna mtu yeyote ambaye ameenda shamba akakata zile ndizi azirudishe. Hatutaki matatizo sisi.
Wewe hujui kama Mswahili yule. Ndizi hadi zinauzia shambani. Sisi tumeenda tumechuma, kwani sisi tunauza? Tunakula.
Yaani wanangu, yaani unajua yule demu mimi yani kashaniua, nishaoza, bado kuzikwa. Yaani moyoni anashindwa kutoka, yaani nikilala namuota, nikiamka namuwaza. Yaani unajua yule mtoto ananivuruga.
Yule mtoto piskali. Yaani wewe lazima uchanganyikiwe. Bure piskali. Sasa mchumba kama ule pale unafikiri utamwona? Mchumba mzuri kama ule utampata wapi? Wewe lazima uchanganyikiwe.
Yaani hasa anaponivalia kile kijola kile na anapopita barabarani yani na ile ndembe ndembe yani. Yeye ndo anazidi kunichanganya kabisa yani.
Ile piskali. Yaani yule mtoto mzuri asikwambie mtu. Yaani yule kwenye watu yule mtu. Au unasemaje mwanangu?
Unajua nini, niwaambie kitu kimoja. Yule pale kwanza mkumbuke kabisa ni mwanamke wa mtu ujue. Yule mzee Jerome nyinyi mnamchukulia poa, lakini yule mzee sio mtu mzuri. Atakuja kuwafanya kitu kibaya nyie hapa. Nyinyi mtamani tamani tu wanawake wa watu. Kwani kuna wanawake wangapi hapa kijijini? Eh? Simchague wanawake wengine, kwa nini iwe ni mke wa mtu? Mimi kwenye hiyo mada kiukweli mimi simo, ndugu zangu. Niwaambie kabisa, mie kwenye hizo mada zenu hizo za mwanamke kuhusu mwanamke yule mimi mnitoe. Simo kabisa na wala sisapoti chochote katika huo ujinga wenu.
Unaona mambo yake yule. Mimi nilijua lazima ataleta vipingamizi. Kwa mtoto mzuri kama yule, ni mwanamume gani atakosa hisia naye?
Wewe mimi nilikwambia. Ila mimi nikushauri tu kitu kimoja, sawa? Wewe mwanangu kama unapambana pale pambana. Yule mtoto mzuri. Wewe piskali kama ile pale kijijini hapo utamuona wapi? Umeona? Mwenyewe nilikuwa namnyatia nyatia sema ni wewe ndo ile Mwenyezi Mungu kabless nini umempata. Ila kama unamsikiliza wewe maneno yake, wewe msikilize. Ila ukishangaa tena mimi shati ya mguu tena pale ndo nimemiliki mzigo ukija pana kutia panga. Siangalii wala nini.
Nisikilize mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba nakufanyia wewe figisu. Yaani naomba unielewe. Ila mimi nakutetea wewe maisha yako. Kwa sababu mimi namjua vizuri mzee Jerome. Kashafanya matukio makubwa sana hapa kijijini. Namuelewa. Sasa wewe leo uende ukamchukulie mke wake. Wewe unafikiria yeye atakufanya nini? Atakufanya kitu kibaya ndugu yangu. Mimi nakutetea wewe ujue. Afu wewe unaniona mimi eti mimi yani nakufanyia figisu wewe. Sasa mimi nitaanzaje kufanyia figisu rafiki yangu? Hapa si wote marafiki au sio bana? Kijiwe chetu hiki tukikutana fresh tunajadili mambo mawili matatu, si unajua? Lakini kwenye ukweli lazima tuambizane ukweli. Yule mzee noma nakwambia.
Alafu unajua mwanangu, yani bado kunisapoti, yani wewe ndio unakuwa yani unaleta vipingamizi vingi sana. Oya, hapa mimi naona kashaingia nyungu. Alafu siku nyingine vikao kama hivi, mimi msineke kwa sababu najua huyu jamaa anamtaka yule demu.
Mimi niko upande wako. Sasa tena una
Kwa hiyo mimi nimekuwa nyungu tena. Eh? Hivi umemuelewa mshikaji? Yaani ananichukulia mimi eti nyungu. Yaani mimi kumwambia ukweli, mimi nyungu nimekuwa nyungu ya. Mimi namtetea maisha yake. Yule mzee hivyo nyinyi mnamchukulia poa eh? Yule mzee sio mtu mzuri. Yule mzee anaweza akakufanya kitu chochote, mimi nakwambia. Naondoka. Sasa ndo nini? Kwa hiyo ndo unaondoka.
Wewe si nyungu.
Mimi nyungu tena.
Mdogo, leta hizo ndizi.